We kipala, nimekuja kukopa leo.
Wenzako wakija kukopa hawasemi hivyo kama wanakopa.
Sasa kama mi sina hela nifanyaje sasa? Mi nimekuja kukopa kweli.
Basi sawa, isiwe kesi ya jamaa. Umekuja kukopa nini sasa?
Hapa nina njaa, embu nipe mkate, naomba mkate hapo mmoja nikanywe chai.
Pole kijana, mikate hapa imeisha.
Haina shida kama imeisha, nipe hela basi nikanunue duka jengine.
Eti nikupe hela ya kijana? Yaani nikupe hela yangu?
Ndiyo, kwani hiyo mikate si imeisha? Kwa hiyo nipe hela nikanunue huko kwengine kwenye mikate.
Hapana, mi hela sikupi kabisa.
Eti unipi? Yaani hutaki kunipa kabisa? Uchoyo utakuponza ujue.
Mi najua uchoyo huwezi niponza kabisa.
Kuna mwenzako ulimponza, nilimwomba tu lifti kwenye gari lake.
Oe jamaa, we ni kaombaomba, yaani ulishaomba na rift huko.
Sasa mi kama sina gari, sina nauli na naenda mbali, ni kwa ajili gani nisiombe lifti?
Ndio utafute hela sasa, ununue na vya kwako, uache kuombaomba.
Sawa, hela nitatafuta, ila unajua mwenzako kilimkuta nini baada ya kunyima hiyo lifti?
Hapana kijana, mi sijui, hebu niambie.
Nilienda kuandika nyuma ya gari lake, tunakodisha bunduki kwa bei rahisi.
Kama ni hivyo, mi unitishe jamaa.
Sikutishi sawa, ila kumbuka mwenzako yupo jela sasa hivi.
Sawa, yeye yupo jela, ila mimi sikupi hela, sikukopeshi, na tuone sasa utafanya nini.
Mbona hiyo swala dogo kabisa?
Utafanya nini ya kijana?
Mbona hiyo kazi ndogo kabisa? Natoka zangu tu hapo nje naandika bango kubwa, tunauza mabomu na bangi, bei sawa na bure, afu uone kitakukuta nini.